Ni kweli Young Africans unavyozungumziwa kwamba huenda kocha timu inamzidi kwa ukubwa?
Kocha wanamsingizia.
Eh?
Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama kocha wanafanya nini? Wanamsingizia. Makocha wote wanafukuzwa Yanga, hakuna kocha mbovu.
Hata Pedro unaamini ni
Sio kocha mbovu, tatizo wachezaji, wachezaji wamechoka.
Yanga wachezaji
Leo hebu ngoja nikwambie. Leo ya Yanga sasa hivi imebakia kwa Diarra nyuma.
Of course. Na ndo ameonekana kuwa kikwazo.
Sio, umeelewa eh? Amebakia kwa nani? Kwa Diarra. Diarra ni golikipa. Yaani kwa Afrika ukitaja magolikipa watano lazima Diarra awepo. Kama kipindi kile alivyokuwa Aishi Manula. Sio, umeelewa? Lakini huyu Diarra sasa anapata mapumziko. Juzi tumemwona Diarra. Umeelewa? Kafanya clear save tatu mpaka anachoka, anaona hii timu mbona inashambuliwa tu muda wote, timu iko mikononi mwangu, anaamua analala. Umeelewa? Sasa ilitakiwa hata hizi mechi ndogo ndogo hizi unacheza mechi na Cosmopolitan sijui nani unamchezesha Diarra. Mechi za ligi hizi ndogo ndogo alitakiwa apumzike. Si umeelewa? Lakini wao unasajili wewe una Mshery. Mshery ni golikipa mzuri. Una Masalanga, golikipa wa timu ya taifa amedaka AFCON, lakini kumwamini hutaki. Si umeelewa? Yaani Diarra akishalala mashabiki wa Yanga wote utaona wameshika vichwa na solo Yanga. Dosa Yanga. Sijui nani sijui Yanga na solo Yanga wote utakuta wameshika vichwa namna hii. Diarra kaumia. Yaani mchezaji kipa akiumia wanashika vichwa. Ina maana roho ya Yanga imebakia kwa nani? Kwa Diarra. Leo unapomzungumzia mtu kama Bacca, unapomzungumzia Dickson Job, wale wachezaji wametumika, wanatumika vikali, wanatumika Yanga na wanatumika timu ya taifa.
Na tumeona juzi
Wanatakiwa wapate mapumziko. Na juzi umeona kajivunja Jobu.
Nachoka.
Shughuli ile pevu, anaona huyu au mbona anakuja tu. Umeelewa? Huyu nani Liemba mbona anakuja tu? Hii lawama hii.
Nifanye nini?
Ngoja nijivunje nifanye nini? Kama sisi msimu ule no Kinonga alivyojivunja, Jobu akajivunja. Si umeelewa? Wanachoka. Si umeelewa? Sasa wachezaji wanatakiwa wafanyiwe nini? Leo una namba 4 una Asinki. Asinki ni bonge la beki. Lakini Yanga wamchezeshi. Umeelewa? Wameng'ang'ania Jobu Mwamnyeto. Jobu Mwamnyeto nani? Bacca. Mpaka kapteni wa timu ya taifa. Mwamnyeto beki wa kutumainiwa timu ya taifa. Naye hawamwamini. Wao Jobu na Bacca, Jobu na Bacca wale wamechoka. Na ndolo ya Yanga ilofanya nini? Ilipobakia. Kwa hiyo ndio maana unakuta vitu kama vile. Leo unapomzungumzia mtu kama ule nani? Huyu nani? Damaro. Damaro umeona alivyokamatika. Chama watu walikuwa wanasema Chama amechoka, Chama mzee. Lakini muangalie Chama alichomfanya Damaro. Yaani anamtani anageuka mpaka Damaro anaenda kumparamia mgongoni. Yaani mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 26 anaenda kumparamia mtu mzima mwenye miaka 33. Umeelewa? Kwa hiyo ndio uone kwamba jinsi gani wachezaji wanafanya nini? Wanakuwa wamechoka. Kwa hiyo Yanga wachezaji wamechoka, lakini tatizo sio kocha. Kocha hana shida yoyote.
Kabla ya dabi niliona mchambuzi Ibrahim Ambukile, natumai unamfahamu vizuri sana. Nimeona Mediari hapa ameposti hivi sasa kwenye ukurasa wake. Alizungumza kwamba Simba watafungwa goli 5 kabla ya mchezo. Nikaona Mediari ameposta hapa akaandika, serious, huyu ni mtangazaji wa redio. Bila shaka haya ni madhara ya kuajiri cheap labor ili umlipe kidogo bila kujali upeo wake. Hii ni sentensi fupi tu ambayo nimeipost.
Watu wengi hawajui historia ya Ambukile. Ambukile mimi nisianza kumfahamu akiwa EFM. Ambukile mimi nimemfahamu Morogoro. Alikuwa anafanya kazi si redio za Abudi si wapi huko. Unajua watu sasa hivi wanaungaunga elimu. Si umeelewa eh? Vyeti sasa hivi vya uandishi wa habari watu wananunua, watu wanafanya nini? Mimi nasikitika sana, umeelewa eh? Nasikitika sana ukimuona mchambuzi au nikimuona mwandishi. Sawa? Yaani tayari anaelekea kwenye ushabiki. Kwanza unaharibu tasnia yako. Yaani yule jamaa anajiharibia. Si umeelewa? Katika watu, katika viumbe au waandishi au wachambuzi ambao wanaipoteza Yanga. Yanga anapotezwa na watu wa habari. Si umeelewa? Yanga wanapotezwa na watu wa nini? Watu wa habari. Watu wa habari ndio wanawaaminisha wana Yanga kwamba timu yao nzuri. Si umeelewa? Ndio wanaosababisha Yanga ionekane bora na wakati sio bora. Mimi niliwapa vigezo vingi. Mimi unajua nazungumza vitu kwa data. Mimi ukija kubishana mimi ubishane na data. Mimi sawa, no data no right what, no right to speak. Si umeelewa eh? Yanga hii misimu yote minne hii anachukua ubingwa. Yanga sio bora.
Misimu yote minne JB.
Yanga sio bora. Kwa nini nasema Yanga sio bora? Nina vigezo. Yanga ndio timu pekee hapa Tanzania haijawahi kufikisha pointi 9 kwenye klabu bingwa. Yanga kafika pointi 9.
8-8.
Ndio maana tunawaita 88 FC. Sikukuu ya wakulima, si ndio eh? Misimu yote anaishia na pointi 8.
Hata ule msimu aliofuzu kaishia na pointi 8. Si umeelewa?
Sahihi.
Ubora huu anaupata wapi? Yanga vile vile kipengine nani, sababu ya pili nakwambia mimi Yanga sio bora. Yanga hajawahi kuifunga timu namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 4 kwenye renki ya CAF. Yaani mtu wa poti Yanga ukimpanga na mtu poti namba 1 tu, ujue lazima atakuja kupata sare Dar es Salaam. Umeona shida Yanga inapoanzia hapo, ndio maana afikishe pointi 9. Ili upate pointi 9, maana tafsiri yake mtu wa poti namba 1 lazima uwe na uwezo wa kumfunga. Simba alishapangwa na National mara hizi zote kachapika National, kachapika 1-0, kachapika 1-0. Na Simba kaongoza kundi msimu wa 20 ngapi? 23, 22, 23. Umeelewa?
Nimekuelewa?
Lakini Yanga kapangwa na National mara hizi.
Mara mbili.
Yanga katoboa.
Ni ngumu.
Zote hapa anapata sare National, anatangulia Yanga kupata goli au National anapata goli, Yanga anafanya nini? Anasawazisha. Si umeelewa?
Sahihi.
Yanga huyu huyu. Yanga katika hii misimu yote tunaosema bora ameingia makundi mara ngapi? Mara 3, amefuzu mara hii. Mpaka sasa hivi ana robo finali moja, na wakawa wanasema kwamba robo finali ni rahisi, wakawa wanaita Simba ni mwaka nini? Mwaka robo. Sasa wao tuwaite mwaka nini?
Jibi, kauli ya Ahmed kusema kwamba ndiyo madhara ya kuajiri cheap labor, kuwalipa kidogo kidogo. Mtangazaji mkubwa ambaye unafanya kazi kubwa unazungumza kauli kama zile.
Unajua hamna kitu kibaya kama njaa.
Eh?
Njaa.
Nini unamaanisha kwani?
Yaani ninamaanisha hivi, huyu huyu Ambokile huyu. Huyu huyu Ambokile. Kuna kipindi alikuwa anaisifia Simba. Mpaka alishawahi kusema Kibu Denis mmoja ni sawa sawa na Pacome 6. Sasa wewe kama umjui Ambokile si utakuwa chizi. Eh? Huyu huyu Ambokile alituambia Kibu mmoja ni sawa sawa na nini? Na Pacome 6. Kipindi hicho anakula kula mdako kidogo Simba, si ndio eh? Upepo umegeuka, Simba tumetoka huko. Simba sio timu ya kublandiwa na waandishi. Simba sio timu ya kublandiwa na wachambuzi. Simba ni timu ambayo inajiblandi wenyewe, ni materialist team, ni timu ambayo inafanya kwa vitendo. Sisi tukawa tumetoka huko kwenye kuibrand timu kwa kutumia waandishi wa habari. Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa sababu sisi wenyewe ma influencer wa Simba tunatosha katika kuibrand Simba yetu. Yule bwana akahamisha upepo, akaitwa kwenye futari, kama unakumbuka chanzo ilikuwa ni futari ile. Wakaitwa kwenye futari na kuna clip kabisa, hata akienda polisi pale ushahidi ninao.
Utaenda na wewe.
Akaenda wapi? Akaenda kwenye ofisi za GSM Salamanda, hapo Salamanda. Umeelewa bwana? Akaenda kule yeye na mwenzie yule si Karaboko si nani. Wakakabidhiwa vya kukabidhiwa. Kuna watu wengine wamenunuliwa mpaka laptop.
Kumbe.
Hey, wamepewa laptop. Unaona? Sasa wewe mimi bwana, ngoja nikwambie, mimi wakati ninasoma shule mimi nilikuwa mjanja sana. Mimi nilikuwa nasoma Azania. Azania simepakana na Jangwani. Kengele ikipigwa tu ya kwenda kula kule ngenge, mimi mara nyingi napenda kula huku Jangwani kwenye watoto wa kike huku. Naingia kule. Unapondi kifaa chako kila siku chips mayai. Bwana mpe chips mayai huyu. Kipindi kile chips mayai sio mchezo, mtego ule. Unampa chips mayai mtoto siku ya kwanza, chips mayai siku ya pili, chips. Hivi umfuate atakukataa.
Laini sana.
Wao ushakula vyao. Ndio kinachomeng'enya sasa hivi Ansi Rafaeli, na nataja kwa majina nina ushahidi. Ansi Rafaeli, Ambokile, Mkalaboko, umeelewa bwana? Kuna yule nani mchambuzi mmoja anajiita mchambuzi yule influencer wa Yanga wa kimya kimya. Kesi si justice, kesi si nani, si kesi gani sijui. Umeelewa?
Mimi si
Wale washakula vya watu, ukishakula vya watu lazima uvifanyie kazi. Kwa hiyo Yanga iwe inaingia shimoni, yeye anakuambia Yanga iko juu. Yanga inazama kwenye maji, atakwambia iko kwenye nchi kavu. Si umeelewa?
Kwa hiyo ni kweli Ambokile ni cheap labor?
Ni cheap labor. Ni cheap labor. Kwa sababu mtu ambaye anajua thamani yake ya kazi, hivyo unalipwa milioni 5 wewe, unaweza ukapoa 200,000 uanze kuharibu kazi yako.
Ni ngumu sana.
Umeelewa? Unaweza ukaharibu kazi yako. Mwangalie Juma. Juma hayo. Juma hayo anaweza karibu kazi yake.
Ngumu sana.
Mkai anaweza karibu kazi yake. Nani? Kiemba anaweza karibu kazi yake. Lakini nenda kamchukue Salamba. Salamba kwa nini kafukuzwa Azam? Huwezi, kituo kikubwa kinakulipa hela nyingi, unaleta tamaa, unaenda kuongea ushubwada kwenye media ambayo inaaminika na watu Tanzania. Toka! Umeelewa? Sasa wewe Yanga leo anakwambia anailaumu Simba kutoa sare na Dodoma. Eti Simba katoa sare na Dodoma, Dodoma imefungwa ngapi? Goli 3 na Yanga. Tayari ushaipa ubora Yanga. Wanasahau kwamba Yanga alitoa sare na Mbeya City, alafu Mbeya City akaja akachezea chuma 3 hapo na Simba. Sasa si yale yale Abdalla kumwita Dula.
Sasa hapo kuna ujuzi hapo unatakiwa uzungumze wewe. Kwa hiyo kwenye mpira matokeo yote yapo, sare ipo, kufungwa kupo na kushinda kupo. Anafungwa Real Madrid, anafungwa Barcelona, anafungwa Arsenal, inafungwa Liverpool. Sasa wewe ikitoa sare Simba tu tayari, Simba mbovu, Simba mbovu, akaambiwa njooni sasa huko. Haya, chagua guest, twende Zanzibar. Tunataka gesi yenye ufuko ufuko, akaambiwa twende. Gesi ya fumbaya zaidi wakaita Guantanamo. Ile sio Guantanamo. Ile ilikuwa ni loji.
Bana, tumezungumza mengi sana mwana michezo na natumai mengi na mengi tutaendelea kuyazungumza. GB 64. Yanga ipo dimbani kesho dhidi ya Singida. Mechi inatazamiwa kuwa rahisi sana hii.
Mechi ya Singida na Yanga haijawahi kuwa mechi. Umeelewa eh? Mechi ya Singida na Simba ndio inakuwaga mechi. Lakini mechi ya Yanga na Singida inawezekana kesho ikawa ndio siku ya kujifariji kwa wana Yanga tena. Yanga sasa hivi mashabiki wangu wengi washapoteza uelekeo kutokana na ile mechi ya dabi. Si umeelewa? Sasa kuwarudisha mchezoni na kuaminisha. Kesho Okelo, mimi ninatabiri, Okelo kesho anaanza kufunga.
Kesho anafungua.
Kesho anaanza kufunga, anafungua account. Washakutana na ndugu zao, kesho atafunga.
Kesho ni mechi
Kesho Okelo akabwi. Kama yule nani yule anaitwa nani? Buba.
Buba Jemi.
Buba na Cosmos akukabwa, akatia golizi, akaambua mlete kwenye dabi huko.
Goli mbili. Kesho ni mechi ya
Kesho pipa na mfuniko.
Yanga na Singida.
Pipa na mfuniko. Kesho ni timu ya Swaiba. Kesho inacheza pipa na mfuniko kesho. Ming'ombe miwili. Kuna kiongozi mmoja alishasema ming'ombe miwili inabimbilishana milimani, atakayevunjika mguu basi yote ni ng'ombe wangu. Kwa hiyo kesho hakuna mechi. Kesho kuna pretending game. Si umeelewa? Kesho kuna pretending nini? Pretending game. Hamna game kesho, tunaenda kuangalia.
Bana, GB 64 nimalize na hili. Rasmi bodi ya ligi imethibitisha ya kusema ya kwamba watatoa ushirikiano kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo kwa wale wote ambao wamehusika na vitendo vya mnyama tuseme kunyimwa goli lake. Bodi ya ligi ipo radhi kufuatilia hiki kitendo kwenye mchezo ule. Wewe unazungumziaje?
Haisaidii. Kwa sisi watu wa Simba, sisi tayari tushamaliza, tuna ganga yajayo. Sawa eh? Haitusaidii hata kama wataenda jela, si wataenda wapi. Kwanza hakuna sheria inayomchukua mwamuzi impeleke kumshtaki kwenye mahakama za jinai. Sheria hiyo duniani hakuna, atasababisha mpira wetu ufungiwe. Kwa hiyo ni waache tu, kwa sababu wao wameamua, tulishapatana na ishara kwa kanuni kwamba waamuzi wao wanatoka wapi? Wanatoka nje. Umeelewa? Kilichosababisha washindwe kuleta waamuzi kutoka chukua hata Uganda, hata Kenya, hata Somalia, kuna waamuzi bora, leta tuchezeshe mechi. Lakini wao wameamua kumpa mzee mwenye miaka 50. Yaani wewe mtu ana miaka 50 plus unaenda kumpa game ya Simba na Yanga. Kwa hiyo hichi kitu kama wao wenyewe wanajua. Kwa hiyo mimi nadhani ni makosa ya kibinadamu, waachane na hizo biashara. Simba sisi huko hatuko. Sisi tunatengeneza timu, sisi tunaangalia ubora kwenye nini? Kwenye pitch.
Bodi ya ligi wanataka haki, wanataka haki ipatikane.
Haitatusaidia kitu. Haki ya nini? Haki ilitakiwa siku ile. Umeelewa? Sisi tulishapoteza. Yaani mimi nishanga na nyoka tayari hapo, unaniambia nianze kumsaka nyoka niache kufanya shughuli zangu. Wewe vipi bwana? Sisi hayo ni mambo ya kufarijiana, sisi hatuko huko. Sisi sio mara ya kwanza kunyimwa goli. Sisi tulishanyimwa goli la Kibu Denis.
Mita 30.
Mita 30. Sasa wewe utashangaa hili. Kwa sababu lile goli cross imepigwa, mtu yuko onside. Anapiga header. Kipa anacheza, unadondoka chini anafunga, unasema offside. Kwa hiyo pale alipoanza kupiga sio offside. Rebound imerudi, kipa imemshinda, unasema offside. Sasa huu mpira tunaupeleka wapi? Sisi tumelizika, sisi ndio wenye ligi yetu. Sisi hatutaki ligi yetu ifanye nini? Iharibike. Hatutaki makando makando wala ifungiwe. Sisi ndio waanzilishi wa hii ligi. Haujui kama Simba ndio waanzilishi wa ligi?
Wakongwe.
Yanga wa kwanza kuzaliwa, Simba wa pili kuzaliwa, lakini Simba ndo mwanzilishi wa ligi. Simba ndo alokuja kuambia Yanga, nyinyi mnataka tunacheza mpira, tunachezaje? Ianzishwe ligi. Kwa hiyo sisi ligi ni ya kwetu, na ndio maana hatuna laana nayo. Hatumhujumu mtu. Na sisi ndo tuliosababisha ligi ya sasa hivi iitwe namba 4. Kwa hiyo tuna uchungu nayo, tumeipambania.
Basi GB, tuweke nukta kwa leo ndugu yangu. Tutakutana Machi 7 mnyama anashuka dimbani.
Machi saba Simba tunaenda kucheza pale na Binini.
9.
Yani mimi mwanzo sina tamu na mechi. Yani naikumbuka mechi ya Zanzibar tu kitendo tulichofanywa na marefa.
Kwa hivi sasa Yani bado una
Hizo mechi ndogo ndogo sasa wewe rafiki yangu mechi kama hiyo Elibe Segwe wala watoto sasa watakuja kupata tabu. Hiyo atacheza tukina Morris Abraham nani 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 vitu kama hiyo.
Shukrani sana ndugu yangu.
Sawa, lakini chuma Kibabage umekimwona wewe?
Niliona jana unaongea.
Umemwona Kibabage?
Uko kwenye boti.
Umekiona chuma kile Kibabage? Kile chuma.
Kasemaje yeye mwenyewe baada ya kuchagiza chagiza?
Dogo anakuambia bado sijacheza hata 60%. Ndio kwanza niko 60% hapa. Naitafuta 40 iliyobaki.
Kwa kaidi makubwa.
Kaidi makubwa ile ndio maana nikasema hii ni bright future ya national team. Yule ndo namba 3 sasa tunaelekea kwenye AFCON. Sasa hivi utaona kama Gamondi nilikuwa naye. Nilimwambia umemuona Kibabage, akaniambia ile ndo namba 3 yangu. Yaani kanihakikishia Gamondi kwamba dogo ndio namba 3 wa timu ya Simba. Hatuwezi kwenda na mchezaji anapigwa pigwa matobo ovyo. Yaani wewe beki kila mpira tobo, Libesegwe tobo, Shomari Kapombe anakuja anakutia tobo. Matobo tu sasa namba 3 kama yule uende ukampange na Gueye mwenyewe wa Senegal. Idrissa Gueye ndo mweke na Tshabalala. Yule Tshabalala biashara yake imefanya nini? Kwa timu ya taifa sasa hivi Kibabage na yule mtoto wa Azam Pascal Msindo. Hao ndo namba 3 wa timu ya taifa.
Shukrani sana.
Asante sana.